Karibu katika tetesi za soka leo Bongo, na hapa nimekuandalia tetesi za wachezaji mbalimbali, hususan wachezaji ambao wanakuja katika vilabu vyetu vya Tanzania, pia wachezaji wa hapa hapa ndani ambao wanabadilisha uhamisho kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Basi leo nimekuandalia hapa wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na timu mbalimbali. Sasa tuanze na Young Africans ambapo wapo kwenye mazungumzo ya kuboresha maslahi ya wachezaji wao akiwemo Pacome Zouzoua raia wa Ivory Coast. Djigui Diarra pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wako mbioni kabisa kuweza kuhakikisha wanaboresha maslahi yake, pamoja na wachezaji wengine na wengine pia wamehusishwa kuweza kurekebisha vipengele vyao. Usajili wa Lameck Lawi kutoka Coastal kwenda Simba umeacha makundi kwenye klabu hiyo. Kwa mujibu wa Al Masry kutoka huko maeneo ya huko kwao huko Tanga huko kwa Coastal Union, wanasema kuna kundi linadai hawajashirikishwa kwenye uuzwaji wa mchezaji huyu, sababu wao walikuwa na mpango wa kumuuza Ulaya kwenye timu iliyowahi kushiriki IPL, yani Premier League ile ya Ulaya, walikuwa na mpango wa kumuuza. Na hii taarifa ipo hivi, baada ya hili kuja baada ya mchezaji huyo kuweza kupata ofa hiyo, lakini hapo awali klabu ya Simba walikuwa tayari wameshakwisha kulipia baadhi ya fedha. Kwa hivyo basi kwa sasa hivi klabu ya Simba wao wanasema hakuna shida na wameshakamilisha taratibu zote. Hapo awali waliweza kulipia pesa nusu na sasa kabla ya Juni walimalizia, lakini baada ya Coastal kupata ofa hiyo kubwa ndio mawazo yao yakawabadilishia, lakini kwa sasa hivi naona kila kitu kipo sawa. Klabu ya Simba Lameck Lawi ni mali ya Simba kwa sababu wameshalipa pesa yote, hivyo basi hakuna shida kabisa. Baada ya kuishi viunga vya Chamazi Complex kwa miaka 8, Daniel Amoah hatimaye ameagua rasmi Azam FC. Klabu amethibitisha nyota huyu atakuwa sehemu ya kikosi cha timu hii kwa msimu ujao. Timu ya wananchi Yanga, mabingwa wa nchi, wamepokea ofa mbili kutoka vilabu vya Ken Gold pamoja na Namungo kuhitaji huduma ya Dennis Nkane. Pia Dennis Nkane yeye mwenyewe pia anataka kuweza kuondoka maeneo hayo, ambapo pia waliweza kumtumia ofa yeye mwenyewe pia kuweza kutuma ofa kwa uongozi mzima. Pia ukiachana Dennis Nkane, pia klabu ya Mashujaa pia ilituma ofa hapo awali, lakini kwa sasa klabu zilizoongezeka ni Ken Gold pamoja na Namungo ndio zimeongezeka kuhitaji mchezaji huyo. Wakongwe Shabani Kado na Haruna Chanongo ni wachezaji ambao wataendelea kusalia Pamba Jiji msimu ujao tu. Pamba Jiji licha ya taarifa yao ya kuachana na wachezaji wote na benchi la ufundi, ila mpango wao ni kuwabakisha wachezaji afadhali hata 10 kati ya wale ambao waipandisha timu hii kwa msimu ujao, na mazungumzo yanaendelea na miongoni mwao wameshaanza kulipwa pesa zao za usajili. Kwa hivyo hizo ndizo habari njema. Abdalla Saidi Ali maarufu kama T Lanso amejiunga na Singida Black Stars kwa kandarasi ya miaka 2. Mkataba wa Tanzania Prisons na Mbwana Makata ni mwaka mmoja tu. Kati ya Dismas Teni, Haji Mfikirwa na Thabiti Kendolo, mmoja wapo ataenda kuwa CEO wa Kagera Sugar. Wapo kwenye mchujo na mwisho wa kumtafuta CEO wa Kagera Sugar mwisho mwisho. Anthony Trabitra, kuna klabu hapo nchini Tanzania imeweza kuzungumza na mimi hapa anazungumza Sawia Anthony, amesema kwamba kuna klabu Tanzania imeweza kuzungumza na mimi hadi sasa tunakaribia kumalizana usajili, maana kila kitu kipo tayari, mambo vizuri. Hizi taarifa pia zimetoka kwa Zambro Traore Sport ambaye ni agent wa Trabitra akizungumzia kuhusiana hivyo, na klabu yenyewe ni klabu ya Simba ambao wana nia ya dhati kabisa kuweza kumchukua mchezaji huyo. Mlinzi wa kushoto wa klabu ya KMC Rahim Shomari, ni kweli uongozi wa Simba umefanya mazungumzo na uongozi wake ili akaandaliwe kuwa mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala. Rahim Shomari ni zao la Simba ya vijana licha ya kuwa kudumu sana. Basi hizi ndio tetesi za leo za usajili barani Afrika hapa Afrika na nchi ya Tanzania. Basi sina ziada kwa leo, naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.